Nguvu. Toka katika jina. Toka, toka.
Kubwa yenye mafanikio makubwa kuliko huduma yote ambayo itawahi kutokea. I'm telling you. Hakuna huduma itafanikiwa kama hii ambayo watu walijaa, watu zaidi ya 5,000 wanaume wakalishwa mikate michache.
Amen.
No. You see.
Haikuwahi kutokea tena.
Haikuwahi kutokea. Kama itatokea, jina la Bwana libarikiwe. Lakini unaona baadaye tunaona nini? Huyu akakaa nao.
Akakaa nao.
Unaona? Anawaaga makutano, anaongea nao. Mstari wa 28 tunaambiwa sasa, kumbuka wanafunzi wametangulia na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Maana upepo ulikuwa unavuma against them. Nadhani wanafunzi walikata tamaa. Wanafunzi walivunjika moyo sana.
Moyo.
Wakiwa katika hali hiyo ya kukata tamaa, inawezekana hivi ninavyozungumza, boti ya maisha yako inatikisika. Unapita kwenye mambo magumu sana, umekata tamaa. Nataka nikwambie ya kwamba nini kilitokea miaka 2000 iliyopita kwa wenzetu ambao walikuwa wamekata tamaa, wamevunjika moyo, wanaamini ya kwamba sasa maisha yetu ndio mwisho. Ghafla Yesu akatembea juu ya uso wa maji, na Biblia inasema hivi, nao walipopanda chomboni upepo ulikoma. Yesu akiingia ndani yako, upepo lazima unyamaze.
Amen.
Yesu akija kwenye tatizo lako, lazima tatizo liondoke. Kwake yeye hakuna lisilowezekana.
Amen. Wezekana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yeye ni mtenda miujiza. Unajua, ukisoma Biblia hasa hasa kwenye Injili utaona jinsi ambavyo rafiki zake walioko karibu wanashuhudia jinsi Yesu alivyokuwa ni mtenda miujiza. Kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa 24, Mathayo anatuambia kwamba na habari zake zikaenea Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa wawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya.
Amen. Amen.
Haleluya. Marko anatuambia kwenye sura ya kwanza mstari wa 32, hata kulipokuwa jioni nyakati kama hizi na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa wawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni.
Amen.
Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena, kwa sababu walimjua.
Amen. Wengi.
Luka anatuambia Yesu alipotoka kukesha mlimani, aliposhuka, Biblia inasema hivi, watu wakamsonga kiasi kwamba walikuwa wakisumbuka sumbuka, wakimsonga songa ili wamguse, kwa sababu nguvu ilikuwa inamtoka.
Amen.
Yohana ambaye alikuwa karibu sana na Yesu kuliko wanafunzi wote. Kumbuka Yesu alikuwa na watu wengi waliomfuata. Biblia inaita makutano, the multitude.
Yeah.
Lakini katika hawa akachagua wanafunzi 12 akawaita mitume, the apostles.
Na wawili.
Hawa alikaa nao tangu asubuhi mpaka jioni. Walikuwa ni watu wanamfuata yeye, wanakaa naye, wanaishi naye, wanapika, wanakula, everything kwenye milima ya Mizeituni wako pamoja. Katika hawa 12 kulikuwa kuna watatu ambao wanatheolojia wanawaita inner circle, watu ambao walikuwa sasa, kama Yesu alitaka kwenda bahari ambapo anataka watu wachache, aliwachukua hao watatu, Petro, Yohana na Yakobo.
Yohana.
Lakini katika hao watatu kulikuwa kuna mmoja ambaye alikuwa karibu. Biblia inasema alionekana mara nyingi kifuani kwa Yesu, Yohana.
Mwa Yesu.
Yohana kwa sababu alikuwa na Yesu masaa 24 siku 7, miaka hii mitatu. Anapofikiria kuandika miujiza anasemaje? Sikia Yohana 20:30-31. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Amen.
Na baadaye anaandika miujiza 7. Tukisoma kitabu cha Yohana kina miujiza 7 ambayo ilikuwa yote inasema neno moja, ya kwamba kwa Yesu hakuna lisilowezekana. Kwa sababu namba 7 ni namba ya ukamilifu.
Amen. Amina.
Yohana anaandika miujiza 7 kuonyesha ya kwamba hakuna tatizo lolote, hakuna shida yoyote, hakuna ugonjwa wowote ambao unaweza ukasema no kwa Yesu Kristo.
Akiamuru umepona, utapona.
Amen.
Akiamuru ufunguliwe, utafunguliwa.
Utafunguliwa.
Ndio hii miujiza saba ambayo kwa haraka haraka naomba nitaje ili niweze kuomba pamoja na wewe. Muujiza wa kwanza, alibadilisha maji kuwa divai, kuonyesha ya kwamba yeye ni Bwana wa ubora. He is the master over quality.
Over quality.
Anaweza kumchukua mtu wa kawaida sana kama mimi, sikuwa na thamani, na baadaye akakusafisha, akakuosha, ukawa chombo cha thamani mbele zake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Alibadilisha maji kuwa divai kuonyesha ya kwamba he can change. Anaweza akabadilisha maisha yako. Umekata tamaa, umevunjika moyo, unaangalia mimi ni darasa la saba tu, sijui itakuwa kwaje. Nataka nikwambie ya kwamba huyu Yesu Kristo akiingia ndani ya maisha yako anaweza akabadilisha vitu upside down. Lakini yeye ni Bwana wa umbali.
Amen.
Alimponya. Unakumbuka askari mmoja alimwendea Yesu, na alipofika pale akakuta Yesu amesongwa sana, hawezi kumchukua.
Yeah.
Akamwambia, Bwana, mimi ni askari, nikiwaambiaga watu geuka kulia wanageuka, kushoto wanageuka, sema neno moja.
Wanageuka. Wanageuka.
Yesu alifurahi sana, akamwambia rudi nyumbani, kijana wako amepona.
Amen.
Maana yake ni nini? He is the master over distance. Niko hapa, uko Shinyanga, uko Mwanza, uko Tabora, uko Mbeya, uko Arusha, Moshi, popote pale ulipo, Mungu atakwenda kukuponya kwa sababu yeye sasa hivi yuko kila mahali.
Amen.
He is here, he is there.
Amen.
Yuko hapa, yuko pale.
Amen.
Lakini alimponya kiwete ambaye alikuwa anapelekwa pale kwenye bwawa kwa miaka 38, kuonyesha ya kwamba hata muda kwake si tatizo. Unajua wanadamu akiugua muda mrefu, akiwa na tatizo la muda mrefu, anaanza kukata tamaa na kujenga tabia ya kutaka kulizoea.
Yes. Anajikatia tamaa.
Utasikia mtu anasema hii ni presha yangu, hiki ni kisukari changu, hili ni tatizo langu.
Ugonjwa wangu.
Yesu leo anakuambia kwamba haijalishi hilo tatizo limekaa miaka mingapi, kwake yeye tatizo hata kama lina miaka 40, kwa sekunde moja akamwambia yule jamaa, jitwike godoro lako, leo tunaondoka hapa.
Amen.
Haijalishi umekaa miaka mingapi, beba godoro, ondoka.
Godoro lako.
Yesu aliwalisha watu, huu ni muujiza wa nne, aliwalisha watu 5,000 mikate michache na samaki wachache, kuonyesha yeye ni Bwana wa idadi. He is the master of a quantity. Yani unaweza ukachukua kitu kidogo sana akakimultiply.
Yes.
Kama Mungu anakuita usianze kuuliza elimu yangu ikoje. Sisi hatukuuliza hivyo, tulienda. Na sasa hivi mimi ni daktari mtarajiwa na ni serious, sio kwamba sio ya kununua, sio ya nini.
Yes, yeah.
Mimi nimekwenda shule.
So ya kutunukiwa.
Mwaka 95 nimesoma Bachelor of Art kwenye chuo kikuu cha East Africa of Theology Nairobi, 4 years.
Wow. Wow. Wow.
Baadaye 2010 nikaenda Cape Town, chuo kinachoitwa CTS. Pale Cape Town nikasoma Masters in Leadership 2 years. Kana kwamba haitoshi, nikasoma miaka miwili masters, mimi na masters mbili. Kwa hiyo nikachukua masters nyingine kwenye chuo cha Global University cha Marekani ambacho ni Master in Divinity in Biblical Language, nisome Greek and Hebrew.
Okay.
Na sasa hivi ninafanya doctorate na nimeanza process ya kuandika dissertation. Lakini kama ukikaa na mimi nikakupa historia yangu Mungu anaweza akachukua vitu vichache sana akamultiply.
Amen.
Hallelujah. Anaweza akamultiply.
Amen. Amen.
Unajua muujiza wa tano alitembea juu ya uso wa maji kuonyesha kwamba hata asili haiwezi kunyamaza.
Amina.
Yaani he is the master of nature. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Nataka nikwambie hivi, anaweza akachukua nyakati zako zilizopotea akazirejesha.
Amen.
He can call yale yote ya nyuma akayaleta sasa.
Amen.
Anaweza akaita hatima yako akaileta sasa, na kila kitu kikabadilika.
Amen. Sasa hivi.
Lakini alimponya yule kipofu, muujiza wa sita, kuonyesha ya kwamba hakuna ugonjwa unaweza kusema hapana. Blindness, upofu kwenye agano zamani na hata sasa nafikiri ni ugonjwa ambao daktari akithibitisha kwamba wewe ni blind, sidhani kama kuna tiba. Nimekuwa Marekani na Ulaya na kadhalika, nimeona watu vipofu na wanatembea, ambako teknolojia ya tiba iko juu sana, lakini nimeona watu wanatembea na upofu wao.
Lakini wanatembea na upofu wao.
Maana yake ukiwa daktari akisema wewe ni blind, hakuna utaalamu wa medical ku reverse.
Kwa hiyo hii ilikuwa inaonyesha kwamba hakuna ugonjwa ambao unaweza ukasema hapana. Akamwambia kipofu utaona.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba haijalishi una tatizo gani, lakini unajua Lazaro alikufa muujiza wa saba, siku 4.
Mm. Mm.
Kwa nini Yesu anakuja siku ya 4? Kuonyesha kwamba kwake yeye hakuna lisilowezekana. Naomba unisikilize.
Amen.
Unajua Wayahudi waliamini hivi, mtu akifa roho yake inawanda duniani kwa muda wa siku 3. And then siku ya 4 ndipo inadisappear. Kwa hiyo Yesu angekuja siku ya kwanza, Wayahudi wangesema roho yake ilikuwa hapa tu.
Ilikuwa karibu.
Angekuja siku ya pili wangesema roho yake ilikuwa hapa tu. Siku ya tatu wangesema hivyo hivyo. Akaja siku ya 4, beyond the understanding, yani nje ya ufahamu wao. Na ndio maana unaona alipotokea pale anamwambia yuko wapi? Mariamu akamwambia hapana, ananuka sasa, ni siku ya 4.
Mm.
Hakuna tumaini tena, labda siku ya ufufuo.
Tena.
Yesu anamwambia mimi ndiye ufufuo, Bwana wa ufufuo.
Mm. Wa ufufuo.
Inawezekana ulikuwa na tumaini limekufa, nataka nikwambie ya kwamba litafufuliwa.
Amen.
Mahusiano yalikufa, Bwana atayafufua. Baada ya maombi haya utapokea simu ya mtu ambaye alikuwa ameshakata, alishaacha kukupigia muda mrefu sana.
Amen. Mm.
Utashangaa, hii simu ni ya yeye au sio yeye? Yale matumaini yaliyokufa, ndoto zilizokufa, Yesu ana uwezo wa kuzihuisha na kuzirejesha tena.
Mm. Mm. Amen.
Nataka nikuombee, lakini niseme maneno haya kabla sijakuombea. Niseme maneno haya. Siku moja nilikuwa airport Zanzibar, nimekaa nasubiri tuitwe twende tukasafiri. Ghafla mama mmoja kaja katikati ya watu, ameshika mtoto, anambia Bishop, nimefurahi kukuona. Kumbuka katikati ya watu, naomba muombee mwanangu.
Mm.
Nikamuuliza na tatizo gani? Akasema ya kwamba madaktari wamesema hatakaa atembee.
Mm.
Ninampeleka Dar es Salaam kwa madaktari bingwa waangalie.
Mm.
Naomba muombee katikati ya watu, kumbuka. Nikamchukua yule mtoto nikaomba. Unajua ni kama umewekwa kwenye kona, utake usitake, utaomba katikati ya watu Zanzibar airport.
Mm. Utaomba. Zanzibar. Mm.
Nikaomba na watu wanatuangalia, wenye kucheka wanacheka, wenye kudharau wanadharau, wenye kukasirika wanakasirika.
Mm. Mm. Mm.
Pengine wapo waliokuwa wanasema huyu mtu ni shujaa sana.
Yeah.
Unaona, I don't know.
Mm.
Nikaomba, baadaye nikamwambia mama, chukua namba yangu, mpeleke mtoto Dar es Salaam.
Mm.
Akaenda akanipigia akiwa analia, anasema madaktari bingwa wamesema kwamba huyu mtoto hatatembea.
Mm.
Nikamwambia hivi, ni taarifa sahihi za madaktari, lakini yuko msemaji wa mwisho, jina lake anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Hallelujah. Amen.
Kwake yeye hakuna lisilowezekana.
Amen. Amen.
Yeye ni master over everything.
Amen.
Hakuna kwake lisilowezekana. Nikamwambia mama, rudi tumwamini Bwana.
Amen.
Hivi ninavyozungumza yule kijana anatembea baada ya miaka miwili ya kumwamini Mungu.
Mm. Yes, yes, yes.
2 years. Anataka kutamaa, namwambia hapana, hapo hapo shikilia.
Kaza.
Hivi tunavyozungumza anatembea.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Siku moja niko Posta Zanzibar, mama mmoja na mtoto kama miaka 5 anakuja, ananiambia ya kwamba mimi nikaona mtu anatabasamu na simjui, na mimi nikatabasamu tu, unaona.
Mm.
Baadaye akanambia najua umenisahau, lakini mimi nilikuja kanisani kwako na siku moja ukasema ulipokuwa unahubiri watu ambao wamama wanaohitaji mtoto, weka mkono kwenye tumbo lako na utaje jina la huyo mtoto.
Yeah. Mtoto.
Anasema mimi nikataja jina la mtoto Abdul. Akanambia Abdul ndio huyu, miaka 5.
Wow.
Wow. Amepokea muujiza wake.
Amen.
Kwa nini ninayasema haya?
Amen.
Ninapokuja kanisani sometimes huwa ninapata shida kwa sababu niona mambo makubwa ambayo Mungu anayatenda, lakini kuna watu hayawatokei.
Mm.
Kwa sababu kuna watu wana imani ya hali ya juu sana. Ukiweka tumaini lako kwangu, mimi nina promote imani, ninakuchochea umwamini Yesu Kristo.
Kristo.
Sijaja hapa kusema ya kwamba mimi ni mtenda miujiza. Nimekuja kusema Yesu ni mtenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sijaja hapa kusema ya kwamba mimi nina nguvu ya ziada ambayo wewe huna.
Amen.
Hapana, nimekuja kukwambia kwamba iko nguvu ya Yesu Kristo ambayo ilitenda kazi ndani yangu na inaweza ikatenda kazi ndani yako.
Mm. Hallelujah. Amen. Amen.
Unachotakiwa ni nini? Ni kuamini.
Bila shaka, fikiria huyu mama anakuja airport katikati ya watu.
Mm. Mm.
Unaona? Yani hajali watu wanafikiria nini. Nafikiria ni kama yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12, anamwendea Yesu anasema hivi, leo piga ua lazima nipone.
Mm. Yes. Mm.
Nitagusa tu pindo la vazi lake na msiba wangu utakuwa.
Mm.
Yaani nafikiria ni kama wale watu ambao walibeba mgonjwa wao, walipofika pale Yesu watu wamejaa, jamaa wanapanda dari wakatoboa.
Mm. Mm.
Yaani ndio imani hiyo ambayo nataka uwe nayo jioni ya leo. Ndio imani ambayo nataka uwe nayo jioni ya leo.
Amen.
Nataka niombe pamoja na wewe, halafu tutakwenda kusoma message zenu na tutaomba specifically kwa wale ambao wametuma message. Lakini sasa nataka niombe maombi ya jumla. Weka mkono wako mahali panapokusumbua. Kama ni mwili mzima, weka kwenye moyo wako, na nataka niombe pamoja na wewe. Nataka tumwamini Mungu sasa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, Mungu ambaye nimeulinena neno lako hapa, Mungu ambaye nimekuinua hapa, ukalithibitishe neno lako kwa ishara na miujiza juu ya mama huyu, juu ya baba huyu, juu ya kijana huyu, juu ya familia hii, in the name of Jesus Christ.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Nakemea magonjwa ya tumbo, nakemea saratani katika jina la Yesu, nakemea vidonda vya tumbo, kisukari, presha katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Toka, mwachie mwanadamu huyu.
Jina la Yesu.
Mapepo, nguvu za giza, uchawi, toka katika jina la Yesu. Mwachie mama huyu, mwachie baba huyu, mwachie kijana huyu, in the name of Jesus.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kuna mtu anafunguliwa sasa, kuna mtu anafunguliwa sasa, kuna ugonjwa unaondoka in the name of Jesus Christ.
Yes.
Iko shida inaondoka in the name of Jesus Christ.
Yes.
Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa. Ni Mungu mkuu sana, ni Mungu mweza sana, ni Mungu mwenye mamlaka sana. Rikaboshanda rabakaya bosontorobobo rikashikarabokoya shantarabasintiri.
Thank you, Jesus. Asante Yesu. Yes.
In the name of Jesus, katika jina la Yesu. Kuna watu wanafunguliwa. Ninaona nguvu za Mungu zimeachiliwa mahali. In the name of Jesus, ugonjwa unaondoka, ugonjwa unaondoka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mama, jipe moyo, ndoa yako Bwana ataitengeneza. In the name of Jesus. Endelea kumwamini Mungu, endelea kumwamini Mungu, endelea kumwamini Mungu. Kijana, ni kweli umesalitiwa, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya kusudi la Mungu. Soon utaliona shauri la Bwana, utaliona kusudi la Mungu, utauona mkono wa Bwana, utauona uweza wa Bwana.
Hallelujah. Mm. Mm.
Wewe mwenye kisukari, katika jina la Yesu, mwenye pressure, in the name of Jesus, ninaamuru sasa itoke katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Oh, hallelujah.
Ukimwi, toka katika jina la Yesu.
Jina la
Mwachie baba huyu, mwachie mama huyu, in the name of Jesus.
Jesus' name.
Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, utukufu una wewe, mamlaka ina wewe na nguvu zina wewe. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujaenda kupitia messages zenu ili tuwaombee watu wachache specifically, na hizi messages zinaingia kwenye simu yangu.
Amen.
Kwa hiyo hata kama sitapata muda wa kukuombea nitawasiliana na wewe baadaye, don't worry, kwa sababu hatuko hapa kwa ajili ya show tu ya television. Hapana, niko hapa kuwahudumia watu. Kwa hiyo I guarantee kama nitashindwa kusoma message zenu zote, nitakapotolewa nyumbani nitawapigia kila aliyetuma message, nitampigia mimi mwenyewe kwa pesa yangu, sitakubipu.
Amen. Amen.
I will call you and I'll pray for you.
Yeah.
Nitapiga na kukuombea.
Amen.
Hatuko hapa kwa ajili ya business, tuko hapa kwa ajili ya shauri la Bwana.
Mm.
Hilo ndio shauku ya moyo wangu.
Amen. Amen.
Tulipewa bure, toweni bure. Sihitaji chochote zaidi ya kusema ya kwamba ukinipa ushuhuda kwamba Bwana amekuponya, Bwana amekufungua, nitajisikia vizuri sana. Sasa nitaka kusema kitu kabla tujapitia message. Kama wewe una magonjwa yale ambayo umeyajua kwa sababu madaktari walikuambia, kisukari, pressure, AIDS na kadhalika na kadhalika, na ukapewa masharti, naomba usiache hayo masharti mpaka umerudi kwa daktari.
Mm.
Na nataka unielewe, mimi ni mhubiri msomi. Usiache hayo mpaka umekwenda kwa daktari. Madaktari wale waliosema Una ukimwi, ndio wale waseme sasa Bwana amekutendea muujiza, hakuna nini?
Huna ukimwi.
Hakuna ukimwi. Wale waliosema ya kwamba una kisukari, ndio wakapime waseme hauna kisukari. Unajua Yesu aliwaponya wale wakoma, akawaambiaje? Nendeni kwa makuhani. You know why? Kwa sababu makuhani walikuwa ndio kama madaktari wa wakati ule.
Okay.
Makuhani ndio walikuwa wanatangaza kwamba wewe bwana, hili pigo ni ukoma. Unakaguliwa, wanasema hii ni ukoma. Kwa hiyo kuanzia sasa unajitenga. Yesu anawaambia hivi, mimi nawaponya, nendeni tena kwa makuhani. Na Biblia inasema walipokuwa njiani Bwana akawaponya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo nenda kwa daktari kwa yale magonjwa ambayo daktari alisema unayo na akakupa masharti. Please endelea na hayo masharti, lakini nenda kwa daktari, kuna kitu kinakwenda kutokea katika jina la Yesu. Soon tutasikia shuhuda all over ambazo Bwana amewaponya watu.
Ametenda.
Mungu awabariki sana. Endelea kutuma message zako hapo kwenye simu yetu. Niombe sasa ndugu Elkana atupitie message zilizopo tafadhali, karibu.
Kwanza kabisa Bishop, Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Yaani si tu wengine wanaguswa na kupokea, hata mimi ambaye niko na wewe hapa leo kuna kitu napokea kutoka kwa Bwana.
Receive in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Naomba wadogo zangu wawe na hali njema kiuchumi, by Paulo Jonas.
Paul Jonas.
Paul Jonas yeye ndo hitaji lake kubwa, wadogo zake wawe na hali nzuri ya kiuchumi.
Mungu akubariki sana Paul Jonas. Namba yangu nayo nitaomba, lakini naomba pia ukipata nafasi unipigie kwa sababu kuna mambo tunahitaji kushauriana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba neema yako ikawe juu ya wadogo zake Paul Jonas, hali zao za uchumi zikawe sawasawa, in the mighty name of Jesus. Amen. Pokea muujiza wako ndugu Paul. Amen.
Naomba maombi yako baba yangu, nikikutana na mume wangu damu inanitoka.
Oh my goodness, my goodness. Unajua ndoa ni mpango wa Mungu, na siku zote shetani hujaribu kupinga mipango ya Mungu. Kuanzia sasa, in the name of Jesus, devil, huna mamlaka juu ya maisha ya huyu binti au mama. In the name of Jesus Christ, toa mkono wako. Ninaondoa maumivu, ninaondoa hiyo hali isiyo ya kawaida, akawe mzima, akapone katika jina la Yesu.
Jesus.
Amen. Nataka nikwambie kwamba I feel Mungu amekufungua.
Amen.
Mungu amekufungua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Naishi Manyoni, nina mdogo wangu yupo Shinyanga, ni miaka 5 hawezi kutembea, sasa anaumwa.
Oh my goodness, Shinyanga sijui ni sehemu gani. Mimi kuanzia tarehe 6 hadi 12 nitakuwa Kahama, lakini tumesoma hapa Yesu ni Bwana wa umbali.
Kwa Kahama. Yeah.
Haijalishi mtu yuko wapi. Tunataka kwenda kumwombea huyu kijana. Baba, katika jina la Yesu, ninakemea roho ya mauti, nakemea uharibifu, ile roho iliyoshikilia miguu yake ikamwachie. Liwe ni tatizo la kibiolojia au ni tatizo la nguvu za giza, kwako wewe hakuna lisilowezekana. Ukamponye in the name of Jesus. Amen. Amen.
Huyu anasema mchungaji, Mungu akubariki sana kwa neno tamu.
Wow, wow, wow. Amen.
Lakini kuna mwingine anasema pia, mchungaji, naomba uniombee ndoa yangu, Mungu aifungue mlango tupate uzazi. Mungu aifungulie mlango tupate uzazi.
Okay, wameoana na unajua kuzaa ni agizo. Naomba nisikilizeni vizuri. Biblia inasema Yesu, Mungu anamwambia Adam baada ya kumuumba Eva, anamwambia enendeni mkazaane muongezeke. Unaona, enendeni mkazaane muongezeke. Kwa hiyo shetani ndio siku zote hujaribu kupinga kusudi la Mungu. Mama, kama upo mahali unanisikiliza, wewe uliyeleta hitaji, weka mkono wako kwenye tumbo lako. Na ninaomba sasa ufikiri unataka mtoto gani? Ni mwanaume au mwanamke? Na ninaomba anza kufikiria jina, kwa sababu majira kama haya, in the name of Jesus, Mungu atakwenda kukupa mtoto. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninamweka mama huyu mikononi mwako. Ninaomba Bwana ukapate kumfungua, ukamponye Kwa damu ya Yesu Kristo, tumbo lake likafunguliwe akapate mtoto. Hana alikulilia wewe, Bwana ukamfungua, na huyu mama sasa anakulilia wewe, naomba ukamfungue katika jina la Yesu akapate mtoto sawa sawa na hitaji lake. In Jesus name, amen. Amen.
Huyu yeye anasema wewe ni moja kati ya watu ambao wamemuinspire, na wakati wewe unasoma unaitafuta elimu, na yeye ameendelea kuitafuta elimu. Sasa hivi ni doctor wa philosophy kwenye muziki.
Wow.
Anaitwa Excel.
Oh. Excel, Mungu akubariki sana. Yaani huyu kijana ni ushuhuda. Tulikuwa naye hapa Zanzibar.
Yeah.
Na mimi watu wananiita mzee wa viwango na uwiano, wanafikiri ni utani. No, that is my philosophy.
Yeah.
Ni kitu ninakiamini.
Yeah.
Balance and standard. Ninalihubiri neno katika uwiano ya kwamba ni kweli tutamuomba Mungu, lakini lazima tufanye kazi kwa bidii. Ni kweli Mungu anafanya, lakini lazima tuwe na mipango na mikakati ya kutoka mahali tulipo. Nakumbuka miaka ile ya Excel nilikuwa nawaambia kuna baadhi yenu you need to go back to school. Nilikuwa nawaambia vijana, nawaambia wengine mnahitaji kurudi shule.
Shule.
Hivi tunavyozungumza huyu kijana amesoma, ni daktari. Amechukua yani PhD yake Marekani huko. Lakini tulikuwa naye hapa Kariakoo hapa ZACC.
Yeah. Yeah.
Unamkumbuka akipiga vyombo kanisani?
Na ni japo sikumfika nikamuona kipindi hicho, ila nilikuta habari yake.
Lakini sasa hivi yuko chuo cha Biblia pale Dodoma.
Yeah.
Mungu akubariki sana Excel, asante sana.
Naitwa Elizabeth Steven, niko Chato. Naomba uniombee. Nilipotelewa na binti wa kazi toka mwaka 2017 mpaka sasa hajapatikana. Nimetafuta hadi nimechoka, japo ndugu zake wanasumbua. Naomba uniombee Pastor.
Oh yes, this is a disaster. Pole sana. Unajua ukaa na mtu afu anapotea, lazima najua kuna pressure ya wazazi wa huyo binti, umempeleka wapi mtu wetu?
Yeah.
Baba, katika jina la Yesu, wewe unajua huyu binti aliko, e Bwana, hiyo siri ukaifungue ili kwamba ijulikane yuko wapi, na kama kuna jambo lolote limetokea ikajulikane, ili Mungu kuwepo na usalama kati ya huyu mama na ndugu wa huyu binti katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Bwana asifiwe mchungaji.
Amen. Amen.
Naitwa Pendo, nipo Dodoma. Naomba uniombee nipate watoto.
Unaomba upate watoto. Asante sana.
Yeah.
Naomba usome 2 3 ili niombe kwa pamoja.
Na kuna huyo anasema Bwana Yesu asifiwe, naomba maombi nijifungue salama pia.
Amen. Unaona?
Kila biashara ninayofanya inakufa. Naomba biashara zikue na nipate faida.
Amen. Ya tatu.
Message ya tatu hapa, mchungaji, naomba uniombee nipate mchumba mwenye upendo na mwenye hofu ya Mungu ndani ya mwaka huu.
Ninyi watatu, mmoja anahitaji mtoto, mwingine anahitaji kujifungua salama, mwingine anahitaji mchumba.
Kujifungua mchumba.
Kini mikono yenu kwenye mioyo yenu tumuombe Mungu.
Yeah.
Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu kwa sababu tumetamka haya maneno mbele zako. Ninaomba ukakutane na mahitaji ya mama anayehitaji mtoto, na huyo ambaye ni mjamzito akajifungue salama. Anahitaji mchumba, Biblia inasema mke mwema hutoka kwako, na kwa hiyo hata mume mwema hutoka kwako. Naomba ukampatie katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Bishop, message za watu wenye shida ya watoto ni nyingi, na kuna message nyingine hapa anasema, naitwa Joyce, muombee kijana wangu Jose, ana mashetani miaka 15.
Okay. Joyce, mtoto ana mashetani miaka 15. Wewe Joyce, naomba tafadhali unipigie simu mara tu nitakapomaliza ili nijue uko wapi, kwa sababu hatuko hapa kufanya show. Mimi sio star. Yaani hiki kinachofanyika hapa, yako makanisa yanafanya hizi huduma, wako wachungaji wanafanya nini hii huduma. Kwa hiyo nikijua uko wapi, ninaweza nikakuconnect na kanisa au na mchungaji kwenye hilo eneo ili huyo mtoto akaombewe. Kwa hiyo Joyce, please, naomba tukimaliza hapa, namba yangu hiyo unayo, naomba unipigie simu ili tuweze kusaidiana sasa. Amen.
Huyu yeye anasema anahitaji maombi, mume wake ameondoka, ameenda kuishi na mwanamke Mwingine.
Mm.
Anaomba Mungu amsaidie mke wake arejee, mume wake arejee.
Mm. Amen.
Shalom, naomba mniombee nipate mtoto. Hizi za watoto, huyu anatoka Singida na zipo zingine hapa za kuhusu mtoto pia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bwana asifiwe. Naitwa Elisha, naomba uniombee nimtumikie Mungu kwa viwango.
Okay.
Yeah.
Naomba tuombe kwa ajili ya hao watoto na huyo Elisha. Elisha, hilo ombi ni la msingi sana. Si tu kumtumikia Mungu kwa viwango.
Kwa viwango.
Hilo ni ombi muhimu sana na Mungu atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu, ninawaombea wote ambao wametuma message kwamba wanahitaji watoto. Ninaomba Bwana ukakutane na mahitaji yao, ukawafungue, ukawabariki katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Naomba soma message tatu za mwisho tafadhali, and then nimekuahidi ya kwamba wale wote ambao wametuma message tutawasiliana definitely.
Amen. Nawapata vyema sana kutoka Iringa.
Kamwene ba Nyalukolo.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba uniombee ndoa yangu. Mume wangu ananichukia bila sababu, pamoja na mtoto anaitwa Highness.
Mm. Ines, okay. Okay.
Nimalizie hii message ya tatu, ziko nyingi Bishop.
Mm.
Nafikiri hii ya tatu inasema, mchungaji, naomba umwombee baba yangu apone, anaumwa hajitambui, yupo kitandani.
Mm. Mm. Oh, sorry. Naomba niombee hizi message tatu alafu niruhusu kwa sababu kuna vipindi vingine vinaendelea, lakini as I promised, nikimaliza tu hapa nitawasiliana na ninyi ambao hatukuweza kusoma message zenu. Lengo letu si show kama nilivyosema, lakini lengo langu ni kutii agizo la Mungu. Mungu aliongea na mimi nianzishe kipindi hiki cha saa ya uponyaji, na ninyi ambao tumewaombea na Mungu amewafungua, tuma message ya ushuhuda.
Amen.
Unaweza ukajirekodi video kidogo ukakirusha kwenye namba ya WhatsApp yangu. Hii namba ambayo iko hapa pia iko kwenye WhatsApp.
WhatsApp.
Baba, katika jina la Yesu, ninawaombea wote waliotuma message. Hatuna muda wa kusoma hizo message zote hapa, lakini message zimefika kwako Mungu zaidi ya kufika kwetu. Naomba ukakutane na mahitaji yao, naomba ukawaponye, naomba ukawafungue katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Yes. Jesus.
Amen. Amen.
Amen.
Labda kabla sijaondoka niseme hivi. Joy Gospel TV ni TV mpya, ipo Zanzibar. Kwa hiyo naomba muendelee kutuombea, na Mungu akikugusa kuisupport kwa jambo lolote, basi fanya hivyo na Mungu atakubariki, ili televisheni hii iendelee kuwa hewani siku zote.
Zote.
Mungu akubariki sana ndugu Elkana, asante sana.
Asante sana Bishop, na labda tu niseme kwa mwanzo huu ambao tumeuanza leo, kuna mamia elfu ya watu yanahitaji huduma yako Bishop.
Amen, amen.
Kati ya maombi mengi ambayo nimekuwa nikiyaomba, Mungu aendelee kukuweka mzee, kwa sababu kuna mamia ya watu.
Amen.
Yaani sasa hivi naangalia message zinavyoingia mpaka ninamuogopa Mungu, kiasi kwamba kuna watu wanapitishwa kwenye majaribu, kwenye matatizo mengi.
Amen.
Kwa hiyo niseme tu kwamba Mungu aendelee kukutunza, lakini kama ambavyo namtumikia kwa viwango na uwiano, naamini hata watazamaji wote wanaenda kupokea kitu kupitia huduma yako.
Amen. Amen.
Watazamaji, tuambie tu kwamba sasa hivi hatuna la ziada, lakini endelea kufuatilia vipindi vingine ambavyo vinaendelea kwenye kituo chetu kizuri cha Joy Gospel TV, na huduma hii itaendelea kila siku ya Alhamisi, muda ni saa 11 na 11 mpaka 12:30.
Yes, yes. 11:30 hadi 11. Okay.
Kwa hiyo zaidi tutaendelea kuwajulisha watu ratiba itakavyokuwa, lakini kwa wale ambao wametuma message, mchungaji amekuahidi kwamba atakupigia simu kuhakikisha ile huduma alionayo ndani yake anaendelea kukuhudumia.
Yes, yes.
Kwa sisi kwa muda huu hatuna mengi. Watazamaji, Mungu awabariki kwa hiki ambacho kimefanyika hapa. Mchungaji, unaweza ukatuaga na maombi ya baraka.
Oh yes, yes. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa kuwa umetupa neema ya kuwepo hapa studio, na watazamaji wetu hawa wametupa moyo kwa kuangalia na hata kutuma message.
Asante Yesu. Hallelujah. Thank you Jesus.
Naomba uwabariki, Bariki Joy Gospel TV. Injili iendelee katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana ndugu Elkana.
Amen. Pastor, barikiwe sana.
Amen. Amen.
Asante sana watazamaji, muwe nasi wakati mwingine. Sisi hapa mzee waga tuna kauli yetu mbiu. Siku zote huwa tunasema injili iendelee.
Iendelee.
Bwana meliona. Iko nguvu. Toka katika jina.